Leo nyinyi mnashindwa kutafuta neema hizi. Huyu akiondoka nyinyi mtajuta. Ana safari huyu ya kwenda, safari hiyo harudi tena. Nyinyi mnataka watu wakija hapa wanakuambia ni dawa hizi, Dawa za Mchochomeko, ndio mnafurahi eh? Najua kweli hizi dawa za mchochomeko. Njoni mchukue elimu kwanza hapa. Waislamu, mimi leo nimeogopa kuvaa kanzu, nimeogopa kuvaa kanzu. Nikasema mimi nakwenda huko nikivaa kanzu, pengine kanzu nitovaa mimi itakuwa ni bora zaidi kuliko mwalimu wangu, bora nivae shati langu na suruali yangu. Lakini huyu mwalimu wangu japo yeye mdogo mdogo wa umri tu, lakini si mdogo wa mhamu. Huyu mwalimu, na ikiwa kweli watu wa Kivunge tutakubali kusoma, basi hakuna adui yoyote ambayo sisi atoweza kutuonea. Kuna aya moja niliona katika suratu Yasin, Mwalimu Manga alifundisha, anasema kama kuna mtu ulimkera na kaghadhibika sana, kwa hiyo yule mtu unataka afanye nini? Ile ghadhabu zake zishuke. Asema waisome hiyo aya, washamsu tajri mustaqarrin laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Huku unamtazama macho unaisoma, washamsu tajri mustaqarrin laha dhalika taqdiru al-aziz. Vitu vipo hapa. Ya mnasubiri mtu aja, dawa zipo, mimi nazo. Mwalimu hebu nipe begi. Si mnataka dawa? Nazo, begi lako umeliona. Lakini kwanza ilmu. Kwanza ilmu. Halafu tena wengine hivi tunataka sisi Waislamu hata mambo madogo madogo ambayo tunaweza kujinasua sisi wenyewe, eti tunakwenda kwa mganga, jamani, nimekuja, hebu nitizamie kwanza. Ni wallahi ukija kutizamia nitakwambia nipe 100,000 kwanza, nikutazamie uzuri. Kazi ya kutizamia hata sehemu haina uzito wote. Mimi mwalimu jinsi alikuwa anifundisha sipati tabu kutizamia. Baada ya dakika 10 tu najua wewe jinsi ulivyo na nikakuroga na namna gani tuweze kukufanyia tiba. Lakini haifai. Sisi tunatizama namna gani mtu huyu tunaweza tukamfanyia dawa kwa uwezo wa nani? Wa Allah. Wa Allah. Ndio maana haki bwana tukataza hapa. Waislamu, nataka kusema mengi lakini